Hatimaye Shule Ya Upili Ya Kitaifa Ya Wasichana Ya Lugulu iliweza kupokea matokeo yake ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE wa mwaka jana baada ya kuzuiliwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC kwa muda wa majuma mawili.
My name is Joe Wale. I'm a gospel artist from East Africa, Tanzania, here on Reach Africa. Please like, share and subscribe.
Akizungumza na wanahabari baada ya kupokea matokeo hayo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Dina Cheruyot amepongeza Baraza la Mitihani nchini KNEC kwa kuachilia matokeo hayo, akisema kuwa wazazi wengi wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na matokeo ya wanao na matokeo hayo huenda ikawatuliza baada ya watahiniwa wote 600 wa mwaka jana kufuzu kujiunga na chuo kikuu, huku shule hiyo ikipata alama ya wastani ya 9.34. Mwalimu mkuu huyo hata hivyo amesema kuwa hawajafahamu sababu kuu iliyosababisha baraza la KNEC kushikilia matokeo hayo na kuwataka wazazi kushirikiana nao ili kuhakikisha kuwa wanazidi kuandikisha matokeo mema.
I want to say we thank God. We have waited for our results for a very long time. And today, we thank God. We have waited for the results for almost 2 weeks. And yesterday we got our results. And we have done very well. We have done really very well. Na tunashukuru Mungu. We have had almost so many girls. And the thought of so many girls missing their results gave us a lot of sleepless nights. But as a school, we're a school which is performing. We have a track record of performance. And we have always been sending over 99% students transiting to the university. And we are sure we will continue sending this huge number. We are a school with so many students and with bright students across the country, both highly performed in primary and the average. And because of the hard work which we do inside in school, we do very well. We want to thank our board of management. They are coming to school to discuss and deliberate on the performance and on the stalemate. And they will give a direction also on what we should do for the next classes so that we continue excelling. The board has been very supportive in the school. The sponsor has been very supportive. And all our educational stakeholders are very supportive. And we give God the glory for that. So sisi tu tunashukuru Mungu tumepata results. At least we can now sleep, we can eat. We have not been eating. And we want to thank the parents for their patience. And for the few who are remaining, we are going to give them support.
Nao baadhi ya wazazi walioungana na walimu pamoja na wanafunzi wa shule hiyo kusherehekea matokeo hayo wamewapongeza viongozi wa eneo hilo kuingilia kati na kuhakikisha matokeo hayo yanatolewa, huku wakitaka jamii kuunga mkono shule hiyo.
Nimeamua kuingia na nijiunge na hawa wanadada na walimu wetu kushukuru Mungu kwanza na kushukuru viongozi wetu wa hii kaunti kwamba wamepea hii shule moral support wakati hali imekuwa ngumu. Na mimi nataka kuomba tu watu wetu wa Bungoma tujifunze kusapoti shule yetu. Hii ni established national school, na tunachotaka saa hii ni labda tupate national school ya pili ili isaidie watoto wetu, sio kupiga vita shule moja tuliyo nayo ya kitaifa. Na sisi tunajua hawa wasichana, na vile mtoto wangu aliyekuwa hapa Alisaidiwa na ni wakili mtarajiwa. Hawa wasichana wako na akili, wako na maarifa, na kazi yenye inaendelea hapa ni kubwa. Lugulu has history. Kila mwaka matokeo yamekuwa yana improve. So tunaomba wale wanaleta takataka katika hii shule waachane na shule. Sisi tuko na imani kwa huyu principal Dina Cheruyot na walimu wa hii shule na uongozi wa hii county, akiwemo governor, speaker wetu wa bunge na MCAs wote wamehusika pakubwa kutetea hii shule, kutetea walimu, kusimama na kila mtu. Na KNEC, hongera na asante, mmetupa matokeo, mmetutolea aibu ya fitina yenye ilikuwa ina affect watoto wetu. Asanteni.
Shule ya Upili ya Wasichana ya Lugulu ilianzishwa mwaka wa 1969. Hadi kufikia sasa imeorodheshwa kati ya shule za kitaifa kutokana na matokeo yake bora kwenye mitihani ya KCSE. Kilichotukia wiki mbili zilizopita ni jambo ambalo linafaa kushutumiwa vikali. Viongozi mbalimbali kutoka eneo la Magharibi wakiongozwa na Spika wa Kitaifa Moses Wetangula, Seneta wa Bungoma Wafula Wakoli, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa na mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi, ikiwa tu ni baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza waziwazi na kuonyesha kutoridhishwa na jambo hilo. Kwenye tahariri jioni ya leo tunasema kuwa masomo ya wanafunzi isiingizwe siasa. Ni jambo la kukera na kusikitisha kuona kuwa kuna baadhi ya walimu ambao wanatumika ili kusambaratisha na kuweka masomo ya wanafunzi kwenye jala taka. Tafakari hili mtazamaji, mwanafunzi amejitolea kusoma kwa miaka 4 na baada ya miaka 4 matokeo yake yanashikiliwa bila taarifa kamili. Hadi tunapoenda hewani, Baraza la Mitihani la KNEC halijatoa sababu maalum ni kwa nini matokeo ya wanafunzi hawa ilikuwa imeshikiliwa. Je, baraza hilo linafanya uchunguzi? Na je, uchunguzi unasemaje? Na ni kwa nini hawajaweka wazi uchunguzi ambao umefanywa? Waziri wa Elimu Julius Ogamba, tunakuomba uingilie kati na kutoa taarifa ni kwa nini matokeo ya shule ya upili ya wasichana ya Lugulu ilishikiliwa, ili maswali yote yanayoulizwa na jamii pana ya Magharibi na viongozi iweze kujibiwa. Je, KNEC, mnafahamu kuwa wanafunzi hawa wameathirika kisaikolojia? Itachukua muda mrefu kwa wanafunzi hawa kupona kidonda ambacho kilisababishwa na propaganda. Ndiyo, tutatumia neno propaganda hadi bodi husika au hadi baraza husika iweze kujitokeza na kutoa sababu. Huenda siku za usoni jambo hili likawaathiri wanafunzi wa shule hiyo, kwani wengi watadhaniwa kuwa vyeti kutoka shule hiyo si za kweli, na huenda wanafunzi wakakosa nafasi kwenye vyuo vikuu na hata wanapotafuta kazi. KNEC yafaa kufanya uchunguzi wa ndani na wa kina hata kabla mitihani hazijatangazwa ili kuhakikisha kuwa masuala kama haya yanashughulikiwa tu kwa wakati. Namalizia tahariri hii nikiwa na maswali mengi kuliko majibu, na natumai kuwa Wizara ya Elimu itachukulia jambo hili kwa uzito na kuhakikisha kuwa shule ya upili ya wasichana ya Lugulu inapata haki ili wazazi, walimu na wanafunzi waweze kuwa na tumaini tena.